Mkuu wa jeshi la Israel Herzi Halevi siku ya jana Jumatano aliwaambia wanajeshi kujiandaa kwa ajili ya vita vya ardhini kuivamia Lebanon, huku ndege za kivita za Israel zikishambulia kwa mabomu ngome za Hezbollah kwa siku ya tatu mfululizo. Nikimnukuu mkuu wa jeshi la Israel Herzi Halevi anasema, "Mnaweza kusikia milio ya ndege hapa. Tumeshambulia siku nzima, kwa hiyo ni kujiandaa kwa ajili ya vita vya ardhini na uwezekano wenu wa kuingia, lakini kuendelea kuishambulia Hezbollah." Luteni Jenerali Herzi Halevi aliwaambia wanajeshi wa vikosi vya vifaru kulingana na taarifa iliyotolewa na jeshi. Luteni Halevi anasema hatutishiki, tunaendelea kushambulia na kuwahujumu kila mahali. Mkuu huyo wa jeshi alizungumza na wanajeshi saa chache baada ya Hezbollah kurusha kombora la masafa marefu ikilenga makao makuu ya idara ya ujasusi ya Israel Mossad karibu na Tel Aviv. Israel iliangusha kombora hilo, lakini Halevi alionya akisema kwamba leo Hezbollah imechochea moto na baadaye leo watapata jibu lenye nguvu kubwa kabisa, hivyo jiandaeni. Israel ilisema pia kwamba imewaandaa wanajeshi wa akiba ili kupambana na wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran. Maafisa wa afya wa Lebanon walisema kuwa mashambulizi ya Israel yaliua watu wengine 50 siku ya jana Jumatano na kufanya idadi ya vifo kufikia 615 katika siku tatu, huku wengine zaidi ya 2000 wakijeruhiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.